Yusuf Ngenya, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania, ili kuweza kutusaidia sisi TBS kufanya shughuli zetu katika maeneo yao. Itakumbuka kwamba sheria ya fedha ya mwaka 2009 ilihamisha majukumu ya usalama na udhibiti wa chakula na vipodozi kutoka iliyokuwa TFDA kuja TBS. Sasa tangia hayo majukumu yamehamishwa, kulikuwa na mapungufu kidogo ya kanuni jinsi gani tutakavyoweza kupeleka haya majukumu chini kwa wenzetu wa TAMISEMI kuweza kutusaidia kufanya hayo. Sasa hivi hizo kanuni ziko tayari, kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa sasa kukaa na wenzetu wa halmashauri, hasa maafisa afya na maafisa biashara, kuweza kuelimishana hizo kanuni ili kuweza kwamba tuweze kwenda chini kwenye wananchi, kwenye TAMISEMI, kwenye maeneo yao ya mitaa na nini, kuweza kufanya shughuli za TBS kwa kufuata taratibu na kanuni ambazo zipo tayari. Wafanye hizo kazi ambazo watatusaidia kuzifanya kwa uweledi, right, na kwa ufanisi, kwa sababu tunaenda kuwahudumia chini wananchi na tunahudumia hasa katika maeneo ya chakula na vipodozi. Kwa hawa walioko hapa chakula na vipodozi, basi tuhakikishe kwamba hizi huduma zinafika chini kwa wananchi katika hali nzuri, tusiwe na kusukumana na kama polisi vile na nini. Tuelimishane pale ambapo mfanyabiashara atakuwa hajakidhi matakwa vizuri, tumuelimishe ili kwamba aweze kukidhi viwango na matakwa, ili kwamba mwisho wa siku mwananchi apate bidhaa iliyo na viwango bora na yenye viwango.
Ni kuhakikisha tunamjali na kumhudumia mwananchi. Katika kumjali na kumhudumia mwananchi, unaweza ukaona serikali kila siku inakaa na kuandaa utaratibu ambao huduma kweli itaenda kwa wakati kwa mwananchi bila kuchelewa kwa namna yoyote ile. Mwananchi ambaye tunaenda kumhudumia hapa ametajwa ni huyu ambaye anatoa huduma za chakula na vipodozi katika maeneo yetu ya kazi, pamoja na shughuli zake hivyo, lakini yule ndio mwananchi ambaye tunamlenga. Kwa hiyo mnaweza mkaona lazima serikali, lazima Mheshimiwa Rais ni kumhudumia mwananchi. Serikali ilitekeleze ikasema TBS na TAMISEMI lazima tushirikiane, kwa sababu TAMISEMI yuko kila mahara mpaka kitongojini yupo. Tukishirikiana kwa pamoja, hakika ile azima ya kumhudumia mwananchi kwa haraka na kwa ukaribu inawezekana.
Jina naitwa Michael Mpupua, afisa viwanda, biashara na uwekezaji, halmashauri ya wilaya Mkuranga. Angaza maafisa biashara katika kutekeleza zile kanuni, taratibu na sheria za matumizi ya bidhaa zilizorasimishwa kwa mujibu wa sheria. Katika bidhaa zinazorasimishwa ambazo tutazifanya katika mashirikiano na TBS ni kuhusu maeneo ya biashara za bar, maguest house, lakini pia bidhaa za vyakula na vipodozi.
Pasco Soya ni afisa afya wa halmashauri ya mji wa Kibaha. Lakini kwa upande wetu wa idara ya afya tumefurahi zaidi kwa sababu udhibiti wa vipodozi na vyakula unasaidia sana katika kukinga na kudhibiti magonjwa yote ambayo yanasababishwa na vyakula pamoja na vipodozi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria Public Health Act, lakini sasa tumeongezewa na miongozo ya TBS ambayo itasaidia pia kusimamia ubora wa vyakula pamoja na vipodozi ambavyo jamii yetu inatumia kila siku itwapo leo. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tunashukuru kama halmashauri tumeongezewa uwezo na tumeongezewa sheria ambazo zitaendeleza pia zitasaidia katika kuboresha kile ambacho tulikuwa tunakifanya, uboreshaji wa chakula, dawa na vipodozi katika halmashauri yetu ya mji wa Kibaha.